Tukisema ni asante, umekuwa pamoja nasi tangia mwanzo wa siku ya leo, Mfalme, hata katika ibada yetu Bwana umetuongoza, Mfalme wa ajabu. Tunasema ni asante Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi katika kuabudu, katika sifa. Tazama ni wakati njema Mfalme, tunaenda kualika neno lako Bwana, tuongoze Mfalme wa ajabu. Fungua akili za mioyo yetu Bwana, fungua mioyo yetu Bwana, fungua mawazo yetu Jehova, tukapate kukubaliana na neno lako siku ya leo Jehova. Wacha tukapokee kile ambacho umeandaa Mfalme katika maisha yetu kupitia mtumishi wako Jehova. Mtumishi wako tunamkabidhi mbele zako Jehova, mtumie jinsi upendavyo Mungu wetu, tusaidie kuelewa Mungu wetu katika jina la Yesu. Tunasema ni asante, maana Mungu mwaminifu, naye tunaomba ni kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Wape makofi. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, oh Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, Buya Nyasaye, oh niwe Kakai, niwe Kakai, niwe Kakai, niwe Kakai, Kamano, Kamano, Kamano. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mgeni wetu wa siku ya leo, ndugu Moses Wanyama. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Moses, karibu sana, tunakupenda. Ulipokuwa umekaa hapo nilidhani wewe ni mmoja wa wale waliokuwa nasi wiki iliyopita. Tulikuwa na ndugu anaitwa Haema Robin, hata mnafanana sana. Karibu sana, ujisikie uko huru na tunakupenda. Ninajua Bwana atazidi kukubariki, ako na mpango mzuri. Kama Mungu atakunenea kufanya kiti hicho kiwe chako, tutabarikiwa sana pamoja nawe, tunakupenda sana. Amen. Nashukuru kwa vijana wetu kuwa na maandalizi ya kesha wiki hiyo iliyopita Ijumaa, kile walichoita dina ya vijana. Vijana hawa wanaendelea vizuri na washukuru sana na waombea hawa vijana wangu sana kwa majina yao. Wamejiconduct kama watu wenye karakta ya utu uzima. Mungu awabariki sana kwa yale wanayofanya. Na nilishukuru sana kusikia hata jana mlikuwa katika mazoezi, na zaidi Mungu amekuwa pamoja nanyi. Nilikuwa kwenye mkesha katika kanisa linaloitwa Warako New Life Covenant Church. Tulikutana kule kama viongozi wa wazee, tukaomba sana kwa sababu ya wazee makanisani na katika mkutano wa wazee unaokuja mwezi wa 9, na tulitumwa salamu na wenzetu. Je, mnazipokea salamu kwa watu wote? Amen. Wacha ninene tu nikishukuru kwa sababu ya ninyi kukubali kuja kanisani na kuwa sehemu ya kazi ile Mungu anafanya mahali hapa. Hii kazi ya Mungu mtu hawezi kuifanya peke yake kabisa. Kwa hivyo ninapowaona mmekaa na mnanisikiliza, sichukui hilo jambo kama tu ni la kawaida. Ninashukuru Mungu kwa sababu yenu, kama jinsi tulivyosoma asubuhi kwamba wale watu wa mataifa waliposikia habari njema ikihubiriwa, wale waliokusudiwa kwa uzima wa milele walipata kuamini. Haleluya. You can just play, weka tu sauti chini, it's okay. Weka sauti tu chini. Tulisoma hiyo katika Matendo ya Mitume 13:48.
Iandike tu mahali, usiwahi sahau hiyo andiko, usiwahi sahau. Watu wa mataifa waliokusudiwa kupata wokovu waliposikia habari njema walipata kuamini. Mungu abariki ndugu yangu Edward sana. Mungu akubariki Edu. Na ninaona neno la Mungu linakusukuma, linakusukuma na utapata kulielewa zaidi. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo wale mabakio, Eliya alisema, oh, nimebaki peke yangu, watu ni mimi tu. Bwana akasema kunao 7,000, 7,000, 7,000. Can you imagine church ya watu 7,000 ambao hawajawahi kuinamia Baali? Baali maana yake ni sanamu. Baali, kuna sanamu inaitwa Baali, hawajawahi inamia. Kuna watu 7,000 hawajajichafua, wamejitakasa kama wanawali wakimngojea Bwana. 7,000 people. So tunapomtumikia hapa na roho na kweli, kuna watu kama sisi tu mahali wako na spirit ile tuko nayo. Haleluya. Nimefurahi kuona Beatrice Makena, nimefurahi kuona Tony. Bwana awabariki sana. Last week nilifundisha mambo kadhaa kanisa la Bwana, na najua mnakumbuka. Kuna sadaka nilisema tunatoanga hata kama tujatoa sadaka ya upendo na matoleo ya fedha zetu. Mnakumbuka hayo matoleo? Ya kwanza ilikuwa gani? Toleo la kwanza, toleo letu la kwanza mbele ya Mungu ni kutenda mema, na hizo mbili zinaenda pamoja, kutenda mema na kwa sababu sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Hebrews chapter 13 verse 16. Hebrews chapter 13 verse sema Waibrania 13 na mstari wa 16. Waibrania 13 na mstari wa 16, kutenda mema na kushirikiana. Sadaka ya kutoa, kutenda mema na kushirikiana. Hizo mbili, I'm just saying now, hizo sadaka mbili unazo ukifanya, tenda mema, tenda mema katikati ya wiki, tenda mema kwa majirani wako, tenda mema kazini, ongea lugha inayodhihirisha Mungu. Hata kama ni duka unauza, hauna time ya kuhubiria mtu, lakini mtu akija kwa duka lako, the more unamwambia asante Bwana akubariki, na hajaambiwa kwa duka lingine hivyo, lakini kwa hii duka kwa ya huyu mama ama ya huyu mzee, kwa nini ameniambia asante, may God bless you, na una smile, hiyo kitu imehubiria huyo mtu. Bwana asifiwe. Siku ya juzi kuna mtu alinibeba, nilienda kuona mzee wangu hali anaishi pale Lakisama, na nikapata mwendesha boda akanibeba. Nilipopanda tu kwa hiyo boda, nikamwambia, nikamuuliza unalipisha aje? Akaniambia usijali, wewe kaa tu. Aliponiambia hivyo, na nikamwambia Mungu ametaka tuonane. Akaanza kuongea neno la Mungu, nikaanza kuongelesha neno la Mungu, tukaenda kama tunafurahi, tunaenda tu, tunaenda tu, tunateremka. Tulifika, akasema Bwana akubariki sana, sijawahi bebwa na mtu. Tunahimizana neno, Mungu akubariki, nilipe kile unataka, nilipe tu kile unataka. Sasa nikampatia, nikamwambia mimi huwa nalipishwa hivi, sasa nataka kukulipa vile ambavyo mimi hulipishwa ili niwe mwenye haki. Akasema nimeona mtu ameokoka hata kama hajasema. Nikamwambia wewe na hii kazi yako, nimeona mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi ya pikipiki. Mtu wa Mungu, nataka kusema hivi, wherever we are, tumepewa nafasi ya kudhihirisha neno la kweli. Haijalishi, maana hautakuwa na crusade kila saa, hautakuwa na open air kila saa, hautakuwa na mpangilio wa kanisani kwenda nje, lakini mahali popote utakapoenda, Wacha watu waseme, mbona huyo mzee, mbona huyo kijana. Dhihirisha huyo Yesu mahali popote, saa yoyote. Haleluya. So kwa kutenda mema na kushirikiana. Ya tatu na ya nne ilikuwa kwa maombi na dua. Kwa maombi na sema kwa maombi na dua iliyotolewa namna gani? Hiyo maombi na dua ilitolewa namna gani? Kwa kilio kingi na machozi mengi. Kwa kilio kingi na machozi mengi. Ni kusema hiyo maombi na dua, unapoombea mtu uko na huruma kwa yale anapitia. Ili Yesu aliye machozi hakuwa analia juu ako na shida, no. Yesu hakulia kwa sababu amefungiwa nyumba, no. Yesu alilia kwa sababu ya kuona watu wakiwa na shida, ikamgusa, ikamgusa. Mpendwa, tuombe Mungu atupatie nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Ndio ilikuwa lengo letu, ndio lengo letu la mwaka huu. Tuwe na roho ya compassion. Unapoona mtu anapitia, haki anapitia mambo mazito, anapitia mambo mazito, Mungu atupatie roho ya kuhurumia mtu katika hali anayopitia, ili unapoomba maombi yako iwe na impact, kwa sababu umeguswa na hali ya yule mtu anayopitia. Huwezi ombea mtu anapitia mambo mazito kama unacheka ama unatabasamu. Kidonda kile ambacho mwenzako ama mwenzako anapitia, utakapokisikia, kama maandiko yanavyosema, naye Yesu alipoona yule aliyepiga magoti mwenye ukoma, alimuonea huruma. Aliposikia akisema, waweza jitakasa, naye akasema, naam, takasika. Kitabu cha Mathayo 9:36 kinasema, naye Bwana alipoona makutano ya watu wanamfuata kwa wingi, wanakusanyana, wanasongamana, wakitaka wahudumie, akawahurumia. Mathayo 9:36, akawahurumia. Hiyo ndio kitu Bwana alituambia, sadaka ya maombi na dua na kilio na machozi mengi. Machozi mengi inamaanisha hali ya kuhurumia hali. Kwa nini aliwahurumia? Maana ni kama kila mtu ameenda njia yake na ni kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Haleluya. Kondoo, ukimtazama kondoo ambaye amewachwa na mama, yule mwana kondoo analia, hana mchungaji, unaweza mhurumia. So tenda mema, kushirikiana, maombi na dua. Dua ni kuombea wengine na maombi kumtukuza Mungu katika hali ya unyenyekevu wa hali ya juu, mpaka saa zingine unakuwa na hisia za kuhuzunika kweli kweli. Ya tano ilikuwa sadaka ya miili ya hekalu, sadaka mwili wangu Maina, mwili wako Masi, mwili wako Brother Peter, mwili wako Janet, dada Eunice, dada yetu Grace, mwili wa kila mmoja wetu, mwili wa vijana wangu hapa. Uzungumziange mara nyingi, maana mwili ni kichwa ngumu kusikia. Mwili ndiyo ya mwisho itakayobadilishwa ifanane na Yesu. Mnajua hivyo? Mwili ndiyo itakayokuwa ya mwisho kubadilishwa. Kwa hivyo hii ambayo ni ya mwisho saa zingine inaweza sumbua sana hii mwili. So pata kuizungumzia, maana neno la Mungu aliko mbali nawe, liko kwa kinywa chako na kiko katika roho yako, ukaongee. Speak to the members of your body. Niliwaambia uzungumzie, zungumzia, zungumzia macho yako. Macho utamtii Mungu, utatukuza Mungu. Uzungumze, Mungu atasikia. Masikio utanisumbua, utasikia Mungu. Miguu hautaenda kukimbilia mabaya, kwa jina la Yesu utasikia. Mawazo yangu hautafikiria mambo mabaya, maana shetani hukutumia wewe kuvuruga mambo ya amani. Katika jina la Yesu hautafikiria mabaya. Ukijizungumzia hayo, shetani atakuwa anakuona, anapiga chenga. Haleluya. Nataka nizungumza kidogo kuhusu mshipi wa kweli. Sema mshipi wa kweli. Sema mshipi wa kweli. Yeah.
Mshipi wa kweli umenenwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mlango wa 14. Tusomewe hapo. Katika zile ngao ya imani, ngao tunafaa tuvae ngao za vita za imani, sio ngao unavaa ya kuonekana, bali ngao ya imani. Moja yapo ya zile ngao inaitwa mshipi wa kweli. Ephesians 6 verse 14. Ephesians 6 verse 14. Tusomewe. Thank you, Lord.
Efeso 6 mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. 15. Na kufungiwa miguu.
Hiyo. Umesoma yote 16 yote. 6:14, 6:14.
Yes.
Ephesians 6:14. Let us go together. Rudia tena.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Oh yeah. Hali umejifunga kweli viuno.
viunoni,
Tumeona hiyo kweli viunoni. Sema kweli viunoni.
kweli viunoni,
Sasa kwa sababu ni yako, sema kweli kiunoni.
kweli kiunoni.
Simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki. Nataka leo sitaki kuongea kuhusu dirii ya haki ama ngao hii inawekangwa hapa ya haki, bracelet ama dirii ya haki. Nataka kuongea mshipi viunoni. Sema mshipi kiunoni. Ya. Kwa nini Mungu amepatiana picha ya mshipi kiunoni kama mojawapo ya silaha za imani za Mkristo, silaha iliyojificha ambayo shetani akiiona ataogopa na atatoroka. Kwa nini mshipi wa kweli kiunoni? Kwa nini mshipi wa kweli kiunoni? Ni mshipi wa kweli kiunoni kwa sababu mkubwa wa dunia hii, rafiki zangu, aitwaye Shetani. Enda Second Corinthians 4, Second Corinthians 2, 2, 4, Second Corinthians 2, 4, Second Corinthians 2, 4. Thank you, Lord. Second Corinthians 2, 4, not 2, 4, Second Corinthians 4, 4, 3 and 4. Second Corinthians 4, Second Corinthians 4, 3 and 4. Second Corinthians 4, 3 and 4. Wakorintho wa pili 4, Wakorintho wa pili 4, 3 hadi 4. Wakorintho wa pili 4, 3 hadi 4. Tusomewe Wakorintho wa pili 4, 3 hadi 4. Aha.
Nasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yaani kama imefichika. Kusitirika ni neno la Kiswahili linamaanisha kufichika. Imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama injili tunayohubiri imefichika, yaani ni ngumu kueleweka. Kufichika inamaanisha ngumu kushika, Basi imefichika kwa wale wanaopotea. Injili haifai kuwa ngumu kushikika. Haleluya. Saini moja ya wanaopotea ni uweza wao wa kukosa kushika. Hata ukirudia mara ngapi saini yao kutoshika ni saini moja ya kuonyesha hawa wako na baba yao mwingine aitwaye Shetani. Maana mtoto wa Mungu anafaa akisikia sauti ya baba ikisema kuja, asikie hiyo ni baba ameita. Sauti ikisema njoo, ajue huyu ni baba naye. Lakini hii sikio ambayo nasikia njoo na haishikanishi, kuna tatizo hapo. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni ametuumba kwa neno la Mungu kwamba tukimsikia tupate kuelewa ni hii si mawazo yangu, hii ni Mungu ananiongelesha. Kuna ndoto unaweza ota ujue mimi hii si ndoto tu, hii si ndoto tu leo. Sijaota ya kukula ugali sana jana, hii si ndoto tu ya kawaida. Hapa kuna maneno inanenewa. Amen. Mungu ametufanya upya, akizungumza tumsikie. So verse 4,
Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Ambao ndani yao, yani ndani ya hao wasioamini ama wanaopotea, ndani ya ndio ya mtu aliyepotea, Mungu wa dunia hii. Mnaona ameandikwa Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani, eh? Shetani ni Mungu wa dunia hii, ni Mungu lakini ni Mungu wa dunia hii. Amepofusha fikira zao. Na tulipokuwa tunasoma hili somo wakati wa mateso ya mwenye haki, tukasema kumbe fikira ya mtu inaweza pofushwa, si macho ati imepofuka. Fikira ya mtu inaweza pofushwa, aioni mambo vile inavyostahili kuonekana. So kazi ya shetani ni kupofusha fikira za watu wasipate kuona, fikira zao wasipate kuona, ili kwamba wasiamini. Mahubiri yamehubiriwa, lakini kwa nini huyu mtu hashiki? Lakini sauti ya kusikia anasikia, lakini kwa nini hashiki? Ni kwa sababu Mungu wa dunia hii ambayo ni shetani amepofusha fikira ya mtu asione injili vile inafaa kuonekana, ashike. So ambao ndani yao au wanaopotea, Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, ili nini brother?
Isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Now, hebu tusite hapo kidogo. Kwa hiyo mstari tumepata kujua kwa nini wanaopotea ni vigumu wao kuamini. Ni vigumu kwa sababu mbinu ile shetani anatumia kuwashika ni kupofusha. Wanaona, macho inaona, lakini kupofusha akili zao wasione vile mnawaambia. Wanasikia lakini hawaoni hiyo point, hawaioni hiyo point. Hiyo point unaweka ngumi, hata unarusha mkono ukiweka point na unatoka jasho jingi ukisindilia point, hiyo point yako hawaioni, lakini wanasikia na wanaona ukirusha mkono. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Nao huyu mhubiri anarukaruka mpaka jasho linamtoka, anapiga picha ni vile neno la Mungu linamuingia, na mwingine anashindwa, hii picha ya huyu mtu ni nini anapiga, anasema nini huyu? Kumbe Mungu wa dunia hii ndiye huyu mtu ajui kile kifungo tuliongea asubuhi, Amefungwa na kifungo cha Mungu wa dunia hii, amepofusha akili yake asione hiyo point inafanya urukeruke kipiga vita, haoni. Haleluya. So wewe uliyeona hiyo sauti, wewe uliyeona vile mhubiri alivyosema na ukalia, saa zingine ukalia, ukasikia kutetemeka, usema hey, nataka kuokoka, hey, wengi. Wewe uliyeona, kama tulivyosema asubuhi, abudu Mungu na roho yako yote na mpende. Juu umefunguliwa kuona. Haleluya. Haya, sasa enda katika Yohana 8:43. Yohana 8:43. Sasa utaona mshipi wa kweli umefungiwa watu, mtu asione huo mshipi, huo ukweli apate kuamini nuru ya Injili aokoke. Yohana 8:43 na 44 na 45. Our brother read Yohana 8. Tuko hapo sisi wote.
Yes.
Are we there, brethren? John 8:43. Haya, anza kusoma mpendwa.
Nasema hivi, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Sasa Kiingereza kinauliza hivi, why do you not understand my speech? Kiingereza iko mzuri zaidi ya Kiswahili. Why do you not understand what I'm saying? So Kiswahili inauliza, kwa nini hamfahamu ile kitu ninasema? Kwa nini mshiki vile nasema? Hiyo point, kwa nini mshiki? Kwa nini kushika 1 plus 1 ni 2 ni ngumu kwako? Umerepeat hiyo darasa sana. Kwa nini inakuwa ngumu kwako kushika? Yesu anauliza swali na anapeana jibu. Kwa nini?
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Kwa sababu nyinyi hamwezi kusikia neno langu.
Neno langu.
Kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Okay, stop. Kusikia neno langu kwa sababu gani? Hawa ni vipofu? No. Hawa ni vipofu? No. Aongee kuhusu kusikia sauti. Hamwezi kusikia neno langu kwa sababu tayari masikio yenu yamewekwa roadblock. Sauti mtasikia, lakini hakuna kitu mnashika. Hamna uwezo wa kusikia neno langu kwa sababu kuna kitu ilifanyika ndani yenu bila nyinyi kujua. Akili zenu zilitiwa upofu, hata nikiongea aje mtasikia maneno, mtasikia maneno, mtaona miujiza, lakini kusikia vile ninavyosema, hii point kuweka mkazo, ai, hata mlipiti class mara ngapi hamtashika. Si unaona hiyo kifungo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Wazazi mko hapa eh? Si niliwaambia vile ni huzuni mtoto akirudia class. Mtoto amerudia class 1. Mwalimu anakuambia, mwalimu, mtoto wako hawezi enda class 2, hajashika ba be bi bo bu, ba be bi, akishika tena anasahau, anarudia tena class 1. Hata wewe mwenyewe mzazi utasema, huyu Mungu wangu, katoto kangu kashikangi, huyu at least basi kajua kusoma tu na kuandika. Hii mambo ingine watatu. Si utahuzunika kama mzazi? So the Lord is saying, inability for you to understand is hindered kwa sababu kuna kitu ilifanyika ndani yenu, mliwekwa break. Hata mtu atoe ainue mtu kwa jeneza saa hii, hautasikia maneno yangu. Kwa nini? Hiyo tumesoma 2 Corinthians 4. Akili zenu zimetiwa upofu, msione nuru ya Injili mpate kuamini. So Bwana Yesu anauliza, why is it? Anapeana jibu, anasema kwa sababu hamwezi kusikia maneno ya neno langu. 44. 44.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ninyi ni wa dadi yenu, mko na baba yenu anaitangwa Ibilisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mahubiri sinakaa matusi matusi. Sinakaa matusi matusi. Can you imagine ukienda kuhubiria mtu mwambie wewe ni wa baba yako shetani? Sitaona you are too much. Lakini Yesu anawaambia it is not kawaida kwenu mkose kunisikia. Kile kinachozuia mnisikie ni kwa sababu mko na dadi yenu anaitangwa Ibilisi.
Ibilisi. Endelea kusoma. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Mambo ya baba yenu, baba yenu akiingia hapa na mambo ya wizi, mnachangamka, maana baba yenu tamaa zake za kuiba na kuua na kuharibu. Akipita hapo mtasikia mmechangamka. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba yenu apendaye ulevi, mkiona anapita hata mtanusa harufu ya pombe. Nilikuwa naambia brother kwamba kuna jamaa, kuna mzee mmoja akienda Udhoni kutoka nyumbani Kirinyaga, anaenda Udhoni Joska, wanaenda Udhoni Joska, lakini ni mzee anakuwanga mlevi. Sasa wale wamama wamebeba viondo, unajua mambo ya Udhoni, na baba na kale kabakora anamfuata na kasuti, unajua tu mambo ya Udhoni ile kutoa mahari, eh? Lakini baba mzee anakuwanga mle. Walipofika mahali panaitwa Malaa, kushuka tu sasa ni watu kwenda kwa mahali wanaenda kupeleka mahari. Aka kamzee kakabaki nyuma kidogo kwa stage, kubaki kwa stage kakanusa ile mapua yake inanusa mahali pombe inapikwa, mahali pombe inapikwa. Kamzee na ni kageni hapo, ni kamzee kageni hiyo area, lakini mapua inanusa, hey, ai, hapa kuna maskani ya kunipi. Do you know huyo mzee kama wengine wanapigiwa viondoo, alipiga kona moja hawakumuona tena. Wale watu walienda kule kwa wageni, chakula ikawekwa, hodi karibu ikaibwa, hodi karibu, mnajua vile hodi karibu ikaibwa, nini nini. Wakati wanasema waende kwa kale kanyumba kakutoa, wanashindwa, kweli mzee alienda wapi? Kweli mzee alienda wapi? Mke wa huyu mzee, mama watoto, ndiye alisema, tafuteni huyo mzee, kama kuna mahali kuna pombe, tafuteni huyo mzee mahali pombe hii. Na nakwambia yule wale waliotumwa kuchunguza yeye pombe, walipata mzee amekaa kwa meza, ndiye anapeana mastori, na ni mgeni huko, na amenunuliwa pombe na amebaiana na anafurahi, nako na wageni huko amefurahia na sana. What can we say? Kwa hivyo anaposema ninyi mna baba yenu nani? Shetani. Endelea kusoma hiyo 44, brother Francis. Ninyi ni wa baba yenu
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
nehe, tamaa za baba yenu mnazichangamkia, mnapenda kuzitenda. Yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
aha, aha, kwa kuwa hamna ukweli ndani ya.
Ndani yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asemapo uongo,
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
kwa sababu yeye hapendi, hakuna ukweli ndani ya shetani, na tamaa zake huyo shetani Ibilisi ndizo mnazopenda kuzitenda. Hakuna ukweli ndani ya shetani, hakuna mshipi wa kweli ndani ya shetani, hakuna silaha ya kweli ndani ya shetani. Asemapo uongo, uongo ya shetani ni tamu, ni tamu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mnajua kwa nini Wakenya wanapenda drama, vitu za drama, vitu zina drama drama, vitu ziko na vituko, watu wanapenda. Hata sinema iko na vituko, watu wanapenda series kwa sababu watu wanapenda kutumbuizwa na kitu ambacho saa zingine si ukweli, but kinakaa kama ukweli. Juu drama ni kama kitu ukweli, ni kama ukweli lakini si ukweli. Ukichunguza, hii mambo ni kumbe ilikuwa acting tu. Bwana asifiwe. Ndio unaona leo katika social media unasikia watu wale wakubwa, unasikia ati huyu wamewachana na bibi yake, wamewachana, na watu wanafuatilia hiyo story.
Wamewachana, angalia kwa YouTube fulani na ni mkubwa, ni mwimbaji amewachana. Kumbe ni sarakasi tu kutafuta ma viewers. Ati wamewachana, angalia ako karibu kupelekwa kwa kotini, angalia ako karibu kupelekwa kotini. Sasa baada ya mwezi mmoja, miezi mbili, mnasikia ilikuwa ni story tu, hizo ma viewers. Mnaelewa vile nasema? Lakini wewe kila siku unasema wamefika wapi, wamefika wapi? Atapigwa, atagongwa, atagongwa. Next episode unasongesha mbele. Hizi simu zina maana. Sinaelewa, ninaongea kitu mnajua. Mimi sisemi kuangalia hizo drama ni makosa, sijasema hivyo, lakini nataka kuweka point kwamba uongo, shetani anajua kutengeneza uongo. Wa shetani ni kama ukweli. Uongo wa shetani ni kama ya imejificha kama ni ukweli, kama ni ukweli. Si uongo wa mtu ameokoka. Niliwaambia siku nyingine, hata akijaribu kudanganya utaona hapana. Hata vile anaongea na mdomo inatetemeka, huyu hapana, huyu ana hii ni uongo, hajazoea. Na mwingine shetani anaongea, anadanganya na anasmile, anakudanganya na smile, na anakuonesha macho, anakuondoa na smile. So asemapo uongo anasema katika hazina ya moyo ya nafsi yake mwenyewe. Silaha, watoto wa Mungu, sikieni, sikieni. Sisemi tu haya ili kama kuwafurahisha. Kama kuna kitu kinachomaliza mwili wa Kristo ni kukosekana kwa silaha ya kweli ndani ya mioyo ya wale wanaomwabudu Mungu. Hiyo ombeni, hubirini, fanyeni mikutano ya Injili, lakini msiwahi tubu dhambi zenu. Ndio shetani anajua hamtawahi, msiwahi geuka, msiwahi tubu dhambi zenu. Inueni mikono juu, muabudu, mtukuze Mungu, mwende chini, mlilie Bwana na mumurukie Bwana na mchezee nyimbo za sifa, lakini hamsiwahi. Na makanisa mengi na watumishi wengi na wafuasi wengi makanisani, kunao wanaofanya mambo ya dunia, hawajaamua kabisa, kwa sababu wamedanganyika. Mshipi wa kweli kweli ya roho zao haijawekwa katika viuno vya roho zao. No truth. Hallelujah. So as long as we do anything, watoto wa Mungu, whatever we do, as long as we are not truthful to it, it may seem very good and righteous and of God, as long as hakuna ukweli ndani, hakuna kweli kweli. Bwana achunguzaye kweli anasema hiki wanachosema wanachofanya ni kizuri, lakini maisha yao haiko hivyo, maisha yao haiko hivyo. So nguvu za Mungu hazitembei katika makanisa leo, kwa sababu yale watu wanasema ni mazuri, ni kweli, yale wanasema ni mazuri, lakini sio hivyo wanavyoishi. Bwana asifiwe. Kama ninanena na sisi, inua mkono. Kama ninanena ni kweli, what we are saying is good, nyimbo tunazoimba ni sawa, tunafanya kila kitu sawa, but do we mean what we are saying? Nilisoma mstari mmoja hapa katika Warumi, nikasema Bwana tusaidie, hata sisi wahubiri tusaidie na tuhurumie, tusaidie tuhurumie. Tutasoma hiyo mstari, but ni kitu Mungu kwanza anza na wahubiri wafanyie kazi ili yale wanayohubiri waishi hayo kabla hawajahubiria. Sisi wahubiri yale tunayoyahubiri tuishi hayo, tuamue kabisa. Our desire ikuwe kama ni kujitoa, tumejitoa kwa sababu ya kuwekwa wakfu kumtumikia Mungu, ikuwe hiyo ndio maisha yetu. Lakini tusikuwe na maisha, tuko na maisha ingine tena, tuko na maisha ingine, no. So malizia pale brother Francis
45.
45. Hebu sasa sikia 45.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki.
Yesu anawaambia wale Wayahudi na wale waliomsikiza, kwa sababu nasema yaliyo ya kweli hamnisadiki, yaani hamniamini. Si kwamba mngechukia kuniamini, mngetamani kuniamini. Problem yangu ni kwamba ninasema ukweli na baba yenu si wa upande wa ukweli. So nikisema ukweli, ukweli ni nzuri, lakini hamwezi kuniamini kwa kuwa mko na dadi yenu ambaye ni muuaji, ni mwongo na ni muuaji tangu mwanzo, na hakuna kweli ndani yake, na asemapo uongo husema kwa hazina ya moyo wake. So nikinena ukweli hamwezi kuniamini. The reason, kwa sababu hamwezi kuniamini, kuna yule ni Mungu wenu na ni baba yenu. Ningekuwa naongea uongo mngeniamini. That is what he said in another words. Kama Yesu angelidanganya, na yeye hawezi kusema uongo, maana yeye ni Mungu na ndani ya Mungu hakuna uongo. Angelikuwa ananena maneno kinyume cha kweli, wangelimsikia, lakini hawamsikii kwa kuwa ananena ukweli. Sijui kama unajua kuna watu ambao wanapenda uongo, lakini ukweli watu wengi hawapendi. Kwa nini watu wengi hawapendi ukweli? Hata kama ukweli ni uchungu, lakini ni ukweli. Brother, hii ndio unafuata. Sister, hii ndio unafuata, si nzuri, si nzuri, itakuelekeza mahali pabaya. Ni heri ungechagua njia ya uzima. Hiyo maneno ni ya ukweli, lakini ukiambia watu wengi, wewe una judge, wewe unaonea, wewe unapenda kuchunguza watu, kwa sababu watu wengi hawataki nuru ya uzima imulike giza iliyomo ndani yao wabadilike. So silaha ile shetani amefanya, abudini Mungu, mpendeni Mungu, muinueni Mungu, lakini msifanye hayo mambo kama mko na kweli ndani yenu. Na actually you can actually say, inaweza enda hivyo ujue huyu mtu vile anasema ni vizuri, lakini hivyo anasema hatafanya hiyo mambo. I have actually seen hata kwa watumishi wa Mungu. Ninajua huyu hii mambo anasema ni maneno mazuri, anahimiza vizuri, anatia moyo. Tutaweza kufanya, tutatoa, kila mtu anaweza toa, lakini kwa roho yangu nashuhudiwa kile huyu mtu anasema hii kitu hata atafanya, na hata kwa hiyo mkutano hataonekana. Sasa shetani anajuanga, si wamepata Biblia, sitawazuia Biblia, wako nazo hata sasa kwa simu, siwezi wanyang'anya, wamenishinda. So vile nitafanya, watafanyanga mambo lakini hawaamini hizo mambo wanasema, hawaamini. Hebu angalia nami hapa, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Natumai tunapata kitu. Mshipi wa kweli, kweli. Hata kama watu wataki na umebaki peke yako, baki tu na hiyo ukweli. Hata kama uko peke yako, baki tu na hiyo ukweli. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kuna mstari naangalia, angalia Warumi 2, Warumi 2:21. Sikia hii mstari, anza na 20. Hii ni mstari wa watumishi wa Mungu na wanao walioko na watakao kuja. Angalia Warumi 2:20 hadi 22 hadi 24.
Warumi 2:20, Biblia inasema mkufunzi wa wajinga.
Are we there, watoto wa Mungu? Romans 2 umeanzia ngapi?
20.
20.
Na
Romans 2:20. Aha, mkufunzi wa wajinga.
mkufunzi wa wajinga.
Mkufunzi ni mwalimu. Bwana asifiwe.
Na.
Huyu anayefundisha anasema wewe kweli wewe ni mwalimu wa watu wajinga, mkufunzi wa wajinga, an instructor of the foolish. Are you an instructor of the foolish? The foolish ni wale ambao ijapokuwa wameelekezwa hawatatenda. Those are the foolish. Foolish imaanishi mtu amezaliwa kama kichwa. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye hajajaliwa akili ya kujua mema wala mabaya, amezaliwa kama tu akona kasoro tu ya kuzaliwa, sio kupenda kwake. Huyo ni mtu tu. Kiswahili cha watu wengine wanasema mtu ambaye ni mjinga, lakini si mjinga wa kupenda, ni ile maumbile ya kuzaliwa. Lakini mtu foolish anajua hii njia si nzuri na anafuata tu, ama anajua hii njia ni nzuri wala hafuati tu. So Bwana uliza mkufunzi wa wajinga, yaani wale watu ambao wamesikia wala hawafuati. Aha, endelea kusoma.
Mwalimu wa watoto wachanga,
Mwalimu wa watoto wachanga, not necessarily mwalimu wa Sunday school. Mwalimu wa watu ambao hawakui, watoto wachanga, watu ambao hawakui kwa misingi ya mambo ya kawaida ya kiroho, wamekaa kwa muda mrefu. Kweli wewe ni mwalimu wa watoto wachanga? Aha.
mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Mwenye namna ya maarifa na ukweli katika Torati, mtu ambaye anaonekana ana ukweli na ana maarifa ya kufundisha the law ama Torati. Mwalimu ambaye anakaa akifundisha Torati watu wakaielewa vizuri, ila huyu mwalimu ako na tatizo moja, ni mwalimu wa wajinga, yaani watu wasiobadilika, na ni mwalimu wa watoto, watu wasiokuwa na kukua. Naye mwenyewe akajidanganya ana maarifa sana katika kufundisha Torati. 21.
Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe?
Unasikia hiyo swali? Bwana asifiwe. Wewe unayefundisha wengine, hujifundishi mwenyewe? Hiyo hebu hiyo ingie kwetu sisi tunaofundisha neno la Mungu. Wewe unayesimama mbele ya watu na kuwafundisha, si kweli hujifundishi mwenyewe? Tunaona mpira inaanza na wahubiri.
Yes.
Bwana asifiwe. Hosea anasema kama jinsi mwalimu alivyo ndivyo wanafunzi watakavyokuwa. Yeah. Kama mwalimu ni sharp, watoto ni sharp. Kama mwalimu anapenda neno, watoto watapenda neno. Kama mwalimu hapendi neno, watoto watapenda neno. Kama mwalimu anapenda tu mambo ya kudance kanisani, anapenda hiyo sana, lakini hataki mambo ya neno. Watoto wake wa kiroho ni watu wa kukatika, wanakatika kweli kweli, lakini neno hakuna. Mnajua hivyo? Watoto wa Mungu, mnajua hivyo? Kama mwalimu ni wa missions, kwenda mishoni kuhubiri Injili, na watoto wanachukua hiyo spirit, wanaenda na wanachukua kwenda kuhubiri Injili. So anasema basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Aha.
Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe?
Do you see that? Wewe unayesema na sauti kubwa, msiibe, msiibe, lakini chini ya maji wewe ndio unaambia mtu kuliko nilipe hii nini, hii bili ya stima tukiweka Kenya Power, si nipatie kitu tu kuliko nilipe 30,000, wacha nikule kula 10, kula 10. Hii serikali ni mbaya, kula 10 na ingine ufumbe macho. Na wewe ni mhubiri wa kweli, wewe unayeambia watu wasiibe, waiba mwenyewe. Unataka kurejista kanisa, inaweza chukua miezi 6 kurejista kanisa, lakini ukinipatia shilingi 100,000 hii wiki ingine chukua certificate. Lakini mbele ya watu katika jina la Yesu mpaka jasho inatoka. Wewe unayesema watu wasiibe, waiba mwenyewe. So niliongea kuhusu mshipi wa kweli, mshipi wa kweli kweli.
Kweli.
Ujipime, ujipime ratili ya roho yako. What am I saying? Na nasimama nayo katika Baraza la kuhukumiwa, naweza simama na yale niliyosema. Aha, endelea kusoma. Wewe uhubiria kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. 22.
Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe.
Wewe unayehubiri ukisema watu wasizini, wazini mwenyewe. Si wahubiri wamemulikwa hapa? Bwana asifiwe. Hii hata sio yenu watoto wa Mungu. Hii ni yangu na wale wahubiri tunahubiri. Tunaposema msizini, sisi wenyewe ndio tunazini namba 1. That is a question of the preacher who might be having magirlfriend kanisani, wake wa watu kanisani, watu wa ndugu kanisani, na wafanya kama chambo. Biblia inasema unapoonya watu wasizini, wewe kama mtumishi wa Mungu umekuwa example, ama wewe ndio hodari unafanya hayo mambo chini ya maji. Wanasema chini ya maji. Hii watumishi wanaulizwa. Endelea, malizia pale.
Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu.
Wewe unayechukia sanamu, hivyo ndivyo unafanya ukiwa watu hawajui, unateka mahekalu. 23.
Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati.
Wewe ujisifuye katika Torati. Mimi najua mimi ni mtu nafuata Torati sana, mimi ni msabato, mimi ni mtu wa kuabudu Jumapili, nafuata sabato sana. Lakini katika kujisifu kwako wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati, kwa sababu avunjaye moja avunja zote. Soma mstari wa mwisho.
Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Si kanisa limetukanwa sana kwa sababu ya wahubiri? Sio ni ukweli? Yeah. Mungu asaidie kanisa lake, watoto wa Mungu. Hakuna jambo liko na huzuni katika mwili wa Kristo. Watumishi wa Mungu wakinena kuhusu ubaya wa mtumishi wao, jinsi anavyofanya dhambi bila kama amejificha. Hakuna jambo liko na huzuni na likumvunjia Bwana heshima kama watumishi wakisema, unajua mtumishi wetu anakuanga na hii shida. Hakuna jambo liko na aibu kama hilo, kwa sababu hata akijificha wapi litasambaa kama moto kwenye moto wa majani makavu kwenye kichaka, itatoka tu. So watoto wa Mungu, sikieni, wahubiri walioko, wanaotazama kwenye runinga na wanaokuja, tukavae mshipi wa kweli, tukisema sisi tunampenda Bwana kama jinsi Bwana Yesu alikuja kudhihirisha kweli, alikuja kudhihirisha kweli. Ndani ya Yesu hakuna ukora, hakuna ujanja, hakuna ukora, hakuna ujanja. Kweli ni kweli. Bwana anasema nini? Injili ya Yohana 18:37. Please, please, 18:37. Tunamaliza na hiyo. 17:37. 17 ama 18 ni 18:37. John 18:37.
Yohana 18:37. Basi Pilato akamwambia,
Basi Pilato akamwambia Yesu, anamwambia Yesu,
wewe u mfalme basi?
wewe mfalme basi?
Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme.
Yaani yale unayosema Pilato ni kweli, mimi ni mfalme. Aha.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya,
Mimi nimezaliwa kwa sababu ya hii,
na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni,
na kwa sababu ya haya ndio maana nalikuja ulimwenguni,
ili nishuhudie kweli,
ili
ili nishuhudie kweli,
nilikuja duniani nishuhudie, kwa sababu uongo ndio imejaa duniani.
kweli.
Nimekuja kushuhudia kweli, ibadilishe uongo wote, ukweli isimame. Nilikuja kushuhudia kweli.
Pilato kauliza, endelea kusoma.
Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu.
Yule aliye wa kweli, kila aliye wa kweli huisikiza sauti yake.
Sauti yangu.
Ukiona mtu akiamini ni kwa sababu huyo ni wa kweli tangu mwanzo, Mungu alimchagua ni wa kweli. Ukiona mtu haamini si wa kweli, na baba yao ni yule mzee aitwaye Shetani, anaitwa Mungu wa dunia hii, aliyefanya upofu mawazo yao wasije wakaona. So kile alisikiaye mimi hupata kuniamini. Aha.
Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Pilato akamwambia, alipomuuliza hiyo swali, Yesu hakujibu, alinyamaza. Kweli ni nini? Kwa sababu nini hakumjibu? Kwa kuwa kweli siyo jina, kweli siyo neno, kweli ni mtu aitwaye Kristo. Kwa hivyo alifaa kuuliza kweli ni nani, sio kweli ni nini. Kweli ni nani? Amwambie kweli ni mimi, maana imeandikwa mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na uzima.
So, watoto wa Mungu, ninapomaliza, nimemaliza. Tupendeni ukweli, hata kama itakuwa kanisa la watu wachache. Watoto wa Mungu, sikieni, hata kama itakuwa kanisa la watu wachache, ni heri tukawe wachache tutembeao katika mshipi wa kweli, maana Bwana wetu alikuja kushuhudia kuhusu hiyo kweli. Tutembeeni katika yale tunajua ni kweli, yale yasiyopendeza Mungu tuachane nayo. Kweli ni neno la Mungu na kweli ndiye Kristo. Yeye aliye wa kweli huyasikia maneno ya huyo Yesu. Asiye wa kweli hasikii. Si kwamba sikio lake lina tatizo la magonjwa, lakini angelisikia uongo wa shetani, baba yao angesikia. Hasikii kwa sababu Yesu siyo baba kwake. Mungu wa mbinguni siyo baba kwake. Tumaanisheni katika wokovu wetu. Tumaanisheni katika wokovu wetu. La yetu iwe la, ndiyo yetu iwe ndio. Hata kama utabaki peke yako, watu 10 uko na maoni tofauti, wacha ikuwe hivyo, na utachukua sura na tabia ya Mwokozi wako Yesu Kristo. Wacha watu waseme, ukiona huyu mtu vile amesema, usikuwe na wasiwasi, hivyo amesema ndivyo ilivyo. Ukiona huyu kijana vile amesema, hivyo amesema, usiwe na wasiwasi, hivyo ndivyo ilivyo. Maana katika kinywa cha Yesu hakuna uongo ndani yake. Haleluya. Mtoto wa Mungu, hata tunaposukumwa kwa kona juu ya hali ya maisha vile ilivyo, saa zingine yule mwovu shetani hutupatia namna ya kujitoa kwa shida kwa kujaribu kusema uongo. Anakuambia hii ni maongo ya kujiokoa hali tu. But kuna saa unaweza fika useme huo mkweli tu vile tunaenda kuende. Kuna siku moja mimi niliambia mtu wa nyumba, alikuwa ananiitisha pesa saa yote, nikamwambia mzee, sina ubaya, lakini tu nikuambie mimi nampenda Yesu na nimeokoka. Hii nyumba sitalipa kabla haijafika tarehe 15. Na kuomba ujue tu hivyo. Sitakutoroka na pesa yako, sitakuwa mjanja ama niwachie nyumba yako mtu mwingine, lakini ninakuomba kabla haijafika tarehe 15, ninakuomba usinibishie mlango, nami ikifika hiyo siku utaona tu nimetuma pesa zako. Akaniambia, kijana, nilikuwa kijana sijaoa na mshahara yangu ni ndogo na ninajua inachohitajika. Akasema, sijawahi sikia mtu akiniambia hivyo, na kwa sababu umeniambia nimekubali, ingia. Saa zingine tunakuanga kwa sababu ya roho ya uoga, tunajiingiza kwa mitego ya huyu baba wa hii dunia, tunajifunga. Baba wa hii dunia anatupatia plani, na the more tunajaribu kuhepa, wakati tunahepa tunapatikana, maana sisi si wa hiyo njia, sisi si wa hiyo njia, sisi wa hiyo njia ya kujificha. Kama huna, huna, kama ninayo, ninayo. Bwana asifiwe. Kama uta pledge, unaona kama pledge saa zingine kama una, kama una, kama uli pledge na una, hauna. Haleluya. Lakini Jaribu kuleta hadithi, unajua kama hauna hauna, Mungu atajua. Na kuna njia nyingi ya kulipia hiyo pledge, hata kujitoa kwako, nafsi yako na roho yako na mwili wako. Mungu anajua kuliko kucheka, si ni kweli? So rafiki zangu, makanisa mengi leo, ninaongea kama mtumishi, ninajua mimi naongea kama sasa mtumishi. Kumejaa watumishi wa shirika ambao wamekuja kupata kweli, lakini kweli hawaipati kwa sababu yule anayesema kweli pia ako na ujanja, ako na girlfriend kwa hiyo church, kama ni mama ako na boyfriend kwa hiyo church, lakini neno ni nzuri, ni la uzima na watu wanashangilia, lakini shetani anasema endeleeni, endeleeni tu hivyo, endeleeni tu hivyo. So hiyo ni mtego very, very tight. Do you know that? So tujitakase nafsi zetu na roho zetu, tutengwe, tutengwe kama watumishi wa Mungu. Vijana wanaohudumu, mjitenge na ubaya, jilindeni nafsi zenu mpaka siku ile mtapeanwa kwa ndoa, mtaishi maisha ya wanandoa, na huo muda si mrefu sana. Mungu atawasaidia, mkiomba atawasaidia. Bwana abariki neno lake.